FC wenyeji dhidi ya Tanzania Prisons ambao wamekuwa ni wageni leo hii, na zimemalizika ikiwa ni ushindi kwa Azam FC ambao ni ushindi wao wa tatu katika uwanja wa nyumbani. Kumbuka kwamba ni baada ya matokeo ya sare katika mchezo uliopita dhidi ya Lipuli. Na baada ya mchezo huu kumalizika, nina nahodha wa Tanzania Prisons Lauren Mpalile. Raul, mmemaliza mchezo huu kwa kupoteza kwa goli 1-0. Bado imeonekana kuna tatizo ambalo halijapata mwarobaini katika safu yenu ya ulinzi mpaka hivi sasa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama. Kama unavyojua sisi hatuna matokeo mazuri kwenye mechi zilizofuatia. Kwa hiyo bado tunatafuta ile confidence ya timu pamoja na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama timu tunajitahidi wachezaji ili kutafuta matokeo. Nafikiri katika mpira ipo upepo tu umepita, tumeweza kupoteza mechi ya leo.
Leo mmeonekana mkiwasubiri Azam waje na mara kadhaa mmekuwa mkidhibiti mashambulizi ya Azam FC, ukiwemo wewe ambao umedhibiti kadhaa. Ilikuwa ni lengo ama plani ya timu kuweza kufanya hivi na kuweza kushambulia pengine kwa kushtukiza, ama ilikuwa ni kuzidiwa kimchezo?
Kwanza kabisa sisi tuko ugenini. Kwa hiyo lazima tuliwaheshimu kwanza Azam, kwa sababu tulijua kabisa kwamba Azam watakuja kwa kushambulia. Kwa hiyo sisi kwanza tuliwaheshimu Azam kwa kuweza kwa kuangalia kwanza mashambulizi yao na kwa kushambulia sisi kwa kushtukiza. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu ambayo sisi tulikuwa tumeingia nayo, kwa sababu kama unavyoelewa ugenini sisi tulikuwa hata tukipata pointi moja ilikuwa inatusaidia.
Kila la heri Lauren katika mchezo unaofuata.
Asante.
Naam, huyo ni nahodha wa Tanzania Prisons Lauren Mpalile akizungumza baada ya mchezo huu kuweza kumalizika. Lakini ni naye nahodha wa timu ya ushindi leo hii Azam FC Aggrey Morris, mmeweza kumaliza mchezo baada ya kutoka sare katika mchezo uliopita. Leo hii mnakuja kushinda mchezo na ni mara ya kwanza mnashinda kwa margin ya goli moja, kwa maana tofauti ya goli moja. Hii inaonyesha sasa kwamba uwanja wa nyumbani pia unaanza kuwa mgumu katika michezo ya ligi hivi sasa.
Mimi nacho kusema hii ni ligi. Cha msingi ni kuangalia tu kupata pointi tatu. Tumeshinda mchezo wetu, tunashukuru. Na pia napongeza wachezaji wangu kwa kujitolea katika mchezo wa leo. Pia napongeza Prison, ameonyesha mchezo mzuri, ushindani. Hali ikiwa hivi katika ligi yetu, kweli mpira wetu utakuwa.
Na jinsi gani imeweza kuathiri mchezo na wewe mwenyewe pia baada ya kukosa mkwaju wa penalty ambao ilikuwa ni fursa ya kuweza kutanua uongozi na kuongoza kwa goli 2-0, pengine ingekuwa ni ushindi wa goli 2.
Huu ni mchezo wa mpira, mtoto anaweza kukosa penalti. Tunaona hata Messi anakosa penalti, tunaona huyu ni mpira, imetokea nimekosa, ndio mchezo kwa hivyo.
Na mabadiliko ambayo yamefanyika katika timu leo hii kiasi gani yamekuwa na tija kwenu hii kiasi cha kupelekea ushindi?
Sio wachezaji wote tuliokuwa tunaona wachezaji wazuri, ila ni mwalimu tu mwenyewe maamuzi yake kuchagua yupi amuingize. Kwa mchezo leo kaona ndo anafaa kumpa matokeo, kapanga kama alivyopanga.
Kila la heri katika mchezo unaofuata.
Asante pia.
Okay. Huyo ni Agrey Morris, nahodha wa Azam FC akizungumza baada ya mchezo kumalizika, na wamekuwa wamepata ushindi wao ambao ni wanne msimu huu, lakini ni watatu katika uwanja wa nyumbani baada ya kuweza kushinda michezo yao miwili ya kwanza katika uwanja huu wa Azam Complex, na wameweza kupata pointi tatu nyingine muhimu. Na ni hayo baada ya dakika 90 katika uwanja wa Azam Complex, Azam FC wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons.
Shukran sana Ramadhani Ngoda kwa taarifa hiyo ambayo itaturudisha ndani ya studio ili tuweze kuendelea na mshike mshike viwanjani. Lakini katika mchezo huo ambao umechezwa kwa dakika 90 katika uwanja huo wa Azam Complex, kuna mambo mbalimbali yatokeza, na hizi ndio takwimu za mchezo huo ambao zinaonyesha Azam FC wakiwa wamepiga mashuti 7 huku wenzao Tanzania Prisons wakiwa wamepiga 4 yaliyolenga goli, ambazo zimeenda nje ya goli ni 13 kwa Azam FC, 6 kwa Tanzania Prisons, kona 12 kwa 9, foul ni 14 kwa 16, offside ni 3 kwa upande wa Tanzania Prisons hamna offside, lakini pia tunaona yellow cards zikiwa au kadi za njano ni 2 kwa 1, hamna kadi nyekundu. Umiliki wa mpira ni asilimia 57 kwa 43. Naam, hizo ni takwimu au takwimu za mchezo huo wa Azam FC. Lakini kabla hatujahitimisha na kufanyia uchambuzi yale ambayo yamejitokeza katika mchezo huo na michezo mingine ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, tumalize kwanza na taarifa hii ya mchezo wa Alliance na Ndanda ambao ulifanyika huko Mwanza. Mchezo huu wenyeji Alliance wametoka sare bila kufungana na timu ya Ndanda Sports Club ya Mtwara katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana. Huu ni mchezo wa pili kwa Alliance kutumia uwanja huo wenye nyasi bandia na kuambulia point licha ya kutokupata ushindi. Kutoka Mwanza, Innocent Alois anatupa taarifa zaidi.
Baada ya vuta ni kuvuta dakika 90, Alliance wakionyesha kandanda safi dhidi ya Ndanda Sports Club ya mjini Mtwara. Makocha wa timu zote mbili wamepata kunena.
Na hatukustahili matokeo ya draw, tulistahili kuweza kushinda sio chini ya goli 4 mpaka 5. Lakini vijana wangu wameweza kushindwa kutumia nafasi nyingi ambazo wamezipata. Changamoto ni utulivu tu kwenye zone ya finishing, kwa sababu tumepata nafasi nyingi sana na mwalimu unajua anatengeneza njia za watu kuweza kufika kwenye box. Sasa taenda kuifanyia kazi, umakini uongezeke, haswa Zoni ya mwisho.
Kwa kweli gemu ilikuwa ni nzuri, nitaipongeza zaidi timu ya Alliance, yani leo wameonyesha ni kandanda nzuri na Mwenyezi Mungu hakuwajalia, lakini wamezitengeza ni chance nyingi kuliko ni sisi. Lakini hata sisi tumezitengeza chance kama nne, lakini za wazi vile vile hatukuzitumia. Lakini ni kiujumla zaidi mechi ilikuwa ni nzuri yenye ushindani mzuri.
Kwa mujibu wa kocha wa Ndanda Malale 50, mchezo huu kwao ni nuru ya kuelekea katika mafanikio baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo.
Kwa draw ni ya leo imenisaidia zaidi, sababu kama ukiangalia nyuma nimezipoteza gemu mbili, nimepoteza nyumbani kwa goli 3, nimeenda Kagera nimezitupa point kwa goli 3. Sasa leo nimeanza na draw. Bila shaka game ijayo mimi nitaondoka na point 3. Cha msingi zaidi wanamtwara waiamini timu yao, alafu na wajue kama timu yao ni mpya kabisa, kwa sababu ukiangalia timu ya Ndanda ni mchezaji wa mwaka jana hayupo hata mmoja. Kwa hiyo sisi ni msimu huu tunaiunda timu yetu upya.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Alliance Sports Club na Ndanda umemalizika kwa sare ya bila kufungana katika dimba hili la Nyamagana. Mchezo huu unaifanya Alliance kuwa na alama 5 ikiwa na michezo 8 kibindoni, huku Ndanda ikiongeza morali kwa kupata sare baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo. Kutoka hapa katika dimba la Nyamagana jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Shukran sana kwa taarifa hiyo ambayo inatulisha ndani ya studio kuweza kupata uchambuzi kidogo tu kutokana na matokeo ya mechi za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Na bado nipo na Ali Mayai pamoja na Dominic Salamba, japo kwa uchache wakitupa tathmini ya matokeo ya mechi za leo. Tumeweza kuangalia mechi ya mwisho na takwimu zake, lakini pia matokeo ya mechi mbalimbali zilizojitokeza kwa siku ya leo. Labda kwako Ali, kwa dakika moja, ni nini ambacho umekiona kwa matokeo ya mechi za leo hii?
Kwa mechi ya Azam ni mechi ambayo wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda, kwa sababu kwanza wamemiliki mpira, wametengeneza nafasi nyingi, kwa hiyo na wametumia nafasi, wametumia ile faida ya kutumia uwanja wa nyumbani, kwa sababu kumbuka hii ni mechi ya nne ambayo wanashinda, lakini tatu katika hizo mechi nne wameshinda katika uwanja wao wa Chamazi. Kwa hiyo bado wanathibitisha namna ambavyo huwa wanajua jinsi ya kutumia vyema uwanja wa nyumbani, kwa sababu ile determination walikuwa nayo kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wameingia nayo hiyo hiyo, na mabadiliko pia ambayo aliyofanya mwalimu kwa kiwango fulani ameweza kusaidia kuweza kupata goli, kwa sababu ile attempt ambayo aliyofanya Yaya Zaidi alifanya attempt wakati kuna defender mbele, kwa hiyo ile deflection ndio ilipelekea goalkeeper ule mpira asipate, lakini kama angepiga moja kwa moja pengine goalkeeper angeupata. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaonyesha determination ya mchezaji kwenye kutaka kufunga na namna ambavyo walikuwa wanakwenda kushambulia wengi. Kwa hiyo nafasi ya mipira ya pili, second ball, yote walikuwa wanaipata wao, kitu ambacho pia kinaashiria walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kupata ushindi na ushindi uweze kupata bila kufunga magoli. Kwa hiyo ni mechi ambayo Azam wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda, lakini pia ina expose weakness ambazo zipo kwenye safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons na pia safu ya ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia mipira mingi ambayo walikuwa wanaipata wale Tanzania Prisons ilikuwa inaishia katikati. Kiwango cha kupoteza pasi kwenye safu ya kiungo cha Tanzania Prisons ni moja kati ya sababu ambayo ilifanya kuwe na makosa mengi kwenye defense, kwa sababu kama midfield unapoteza pasi, it's obvious kazi kubwa itakuwa kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu muda wote mnakuwa mnafanya kazi ya kukaba, wakati kwa kiwango fulani umiliki wa mpira huwa ni moja kati ya njia za kujilinda. Kwa hiyo kwa wao hawakumiliki mpira kwa sababu pasi nyingi zilikuwa zinapotea katika sehemu ya kiungo.
Na Dominic, labda nawe kwa kuhitimisha.
Ukiangalia ilikuwa ni mechi ngumu kwa zote mbili. Ingawa Azam amepata matokeo, bado hayakuwa matokeo rahisi kama tulivyoweza kuzungumza hapa, na bado wana kazi ya kufanya. Na tukiangalia jinsi ambavyo wamekuwa wakishinda, wamekuwa wakitumia nguvu, yaani kikosi ambacho Azam wanacho, wachezaji ambao wanao na experience zao, bado matokeo wanayopata kwa binafsi bado wana kazi ya kufanya. Kwa sababu ukiangalia ni ushindi ambao ni mgumu, na kama ingekuwa Prison wako makini, pengine muda tunavyozungumza matokeo yangekuwa tofauti. Lakini kwa upande wa Tanzania Prison bado wana kazi kubwa, kwa sababu kwanza wamekosa kujiamini katika mechi 8, wanafungwa mechi 4, wanatoka sare mechi 3, wanashinda mechi 1, kitu ambacho hatukitegemea. Kwa hiyo leo kupoteza mchezo leo bado kunaongezea pressure na watakuwa na kazi kubwa kufanya kuhakikisha kwamba wanarekebisha makosa ili kwenda mbele. Kwa upande wa Azam pia wana kazi ya kufanya hasa kwenye safu ya ushambuliaji, sababu wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kuna kazi ya mwalimu kuhakikisha kwamba kila nafasi ambayo wanakuwa wanatengeneza inapa matokeo, kwa sababu katika ligi sio tu point, bado kwa sababu la magoli. Unapokuwa una magoli mengi inakuhakikisha kuweza kukaa juu kwenye goal difference na kuja kuweza kuwasaidia.
Shukrani sana Ali pamoja na Dominic, tumekuwa wote muda mrefu na mshike mshike umewashika, lakini tutaendelea katika mechi ambazo zinakwenda wiki hii na Taifa Stars inajua inacheza Cape Verde, kwa hiyo tutakutana hapa kufanya uchambuzi wa kinifu.
Yeah.
Shukrani sana. Naam, Ali Mayai na Dominic Salamba hao wakiongea kuhusiana na yale ambayo wameona katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Tukiachana na habari hiyo, kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeanza mazoezi asubuhi ya leo kujiandaa na mchezo wa tatu wa hatua ya kufuzu Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Cape Verde utakaochezwa ugenini tarehe 12 Oktoba. Mwandishi wetu Masudi Lienye amehudhuria mazoezi na hii ndiyo taarifa yake.
Kwanza timu ya taifa Tanzania ikifanya mazoezi kwenye uwanja wa JM Park Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hapa naungana na ofisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo kutueleza zaidi juu ya mazoezi haya, na kama unavyoona wachezaji waliofika leo kwenye uwanjani hapa ni wachache. Ndimbo atatueleza zaidi ni kwa nini.
Wachezaji wameripoti kambini tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Cape Verde, kwa maana michezo yote miwili, mchezo wa kwanza ambao utachezwa pale Cape Verde Oktoba 12 na mchezo wa marudiano ambao utachezwa Oktoba 16 hapa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Taifa. Na kikubwa ni kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa na majukumu na vilabu vyao katika mechi za ligi kuu. Kama ambavyo nafahamu kwamba ligi kuu inaendelea. Kwa kuna wachezaji walikuwa wanacheza mechi jana na timu zao, kwa hiyo wao baada ya kumaliza mechi zao za jana, maana yake ni kwamba wanakuja kujiunga na kambi moja kwa moja. Lakini pia kuna wachezaji ambao wao wapo kwenye timu zao wakicheza mechi leo, nao baada ya mechi za leo wanaungana na kambi ya timu ya taifa. Na utaratibu ambao upo ni kwamba ligi inaendelea, kwa hivyo wachezaji ambao timu zao zitakuwa zina mechi kabla ya kufika kwenye zile FIFA date, kwa maana kwamba tarehe 8 mpaka 16 ambao ni FIFA date, maanake ni kwamba watakuwa wanapewa ruhusa ya kwenda kucheza mechi na kisha wanarudi tena kwenye kambi ya timu ya taifa.
Utaratibu wa mazoezi utakuwa vipi mpaka kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 12?
Utaratibu wa mazoezi ni asubuhi na jioni, kwa maana kwamba tutakuwa na session mbili asubuhi na jioni kulingana na programu ya mwalimu inasema nini. Kama leo siku ya kwanza, maanake ni kwamba mazoezi ni asubuhi na jioni. Kwa hivyo kutegemea na program, kwa sababu kuna siku nyingine ambazo program ya mwalimu inategemea kwamba asubuhi amefanya nini au jioni anataka kufanya nini. Kwa hiyo tunafuata zaidi program ya mwalimu inasema nini.
Naam, hayo ni maelezo kutoka kwa Clifford Ndimbo ambaye ni afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF akizungumzia maandalizi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na kwa taarifa hiyo tunaenda katika mapumziko mafupi. Tutakaporudi tutaendelea na mshike mshike viwanjani katika masumbwi. Naam, tumerejea katika mshike mshike viwanjani na kama nilivyowaambia pale awali kwamba baada ya kuingia katika hatua hii ya kipindi cha pili cha mshike mshike viwanjani tutakuwa na ugeni, na ugeni huu basi unazungumzia mchezo wa masumbwi au ndondi kama tulivyozoea kuzungumza, na nitakuwa na promota wa kike Beauty Mari ambaye anaongozana na promota maarufu ambaye amepotea kwa muda mrefu Shomari Kimbau na mgeni ambaye wamekuja naye. Sawa, haya basi ndo ambayo tunayo hapa studio. Habari za saizi?
Salama.
Mambo Beauty? Kwema kabisa.
Salama kabisa. Kabisa.
Naona huko na Shomari, hali yako bwana?
Salama kaka bana.
Toka Azam TV naanza sijawahi kuona hapa bwana.
Ni kweli, lakini tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Tumerudi kwa masumbwi. Naona tumerudi na mgeni.
Yeah.
Welcome.
Thank you.
Mr.
What's your name?
Anderson.
Anderson from Finland.
From Finland. Oh, thank you very much, Anderson. So, Beauty, naona kwanza umekuja na mkanda wa WBL na katika chambuzi tetesi ni kwamba umechukua muda wa miaka isiyopungua miwili mitatu kutaka Dula Abdalla Pazi Abdalla Mbabe apambane na Francis SMG Cheka. Sasa naona mkanda huu umetoka wapi, shirikisho gani, na ni kwa nini maalum kwa hawa mabondia wawili?
Huu mkanda umetoka Marekani, ni mkanda wa WBL World Boxing League, na ni mkanda mpya kabisa, haujachezewa na bondia yoyote Afrika, lakini pia haujachezewa na champion yoyote mpaka sasa. Kwa hiyo Francis Cheka na Dulla Mbabe watakuwa ni mabondia wa kwanza kwa Afrika kugombea huu mkanda.
Na ni kitu kikubwa, na tumeona tulipe ili pambano hadhi yake kwa sababu ni watu ambao wametafutana kwa muda mrefu, lakini kama tunavyotambua Francis Cheka ni bondia mkubwa na mikanda mingi. Kwa hiyo tumeona sasa ni vizuri tukautumia mkanda katika hii mechi ili kuangalia namna gani sasa pia tunaweza tukapata pengine mtu ambaye atavaa viatu vya Francis Cheka ama namna gani Francis anaweza akabaki na viatu vyake.
Shomari, umekuwa promota wa muda mrefu sana na uliweza kuinua mabondia mbalimbali na tunakumbuka wengine wakina Magoma Shabani kina waliweza kufanya vizuri tu wakati ukiwa promota, lakini pia ukiwa trainer kwa baadhi ya mabondia. Ni muda mrefu watu wanamkimbia au Francis Cheka hapati ngumi za hapa nyumbani. Ushawishi huu umo ndani yake na au wewe unahusika vipi na pambano hili?
Asante sana Patrick Nyembera. Kwa kweli mara nyingi sana mafahari wawili wanapotaka kukutana huwa kuna mivutano ya huku na kule, lakini mapromota wengi wamejaribu kuliwezesha ili pambano lifanyike, lakini imeshindikana. Kwa hiyo mimi nikiwa kama promota mzoefu naweza nikasema kwamba ni Don King wa Afrika, nimeweza kufanikisha kuwapata mabondia wote wawili, Abdalla Pazi Dulla Mbabe na Francis Cheka. Sasa hivi watapambana katika viwanja vya Kinesi siku ya tarehe 3 mwezi wa 11. Na pia msisahau kwa wale washabiki wote wa boxing, siku ya tarehe 4 kesho kutwa Alhamisi katika viwanja vya Las Vegas pale mahakama ya Ndizi Manzese, ndio itakuwa siku ambayo tunatambulisha mabondia hawa wote kwa waandishi wa habari ili kila mmoja aweze kuwaona na kuwahakikishia Watanzania kwamba safari hii hawa mafahari wawili watakutana. Sisi tunahakikishia kwamba watakutana.
Shomari, nidakie hapo hapo na najua kwamba kesho kutakuwa kuna mengi sana na tutakuja hapo kuweza kujua, lakini Abdalla Pazi amekuwa, sitaki kumtetea Francis Cheka, lakini Abdalla Pazi amekuwa akichomoa mara nyingi sana. Kila inapokuja pambano anasema atapigana, anaporo. Safari hii umewashawishi vipi na una uhakika gani Abdalla Pazi au Dulla Mbabe hatachomoka katika pambano hili?
Kwanza kabisa ningependa kuwaomba radhi wamiliki wa Azam TV kwa kilichotokea nyuma hapo Abdalla Pazi kushindwa kucheza na kufika mpaka kwenye uwanja. Naomba niwatake radhi. Mimi nikiwa kama promoter na ni kocha wa Abdalla Pazi, safari hii ninawahakikishia kwamba Abdalla Pazi yuko tayari na atacheza. Na sababu zitakazomfanya acheze, nafikiria mabondia wote wawili wana imani na promota mzoefu, promota ambaye anajua nini mahitaji ya wananchi wa Tanzania na katika boxing ya Tanzania inahitaji nini. Na pia kwa kuongezea tu, hapo nyuma kidogo mchezo wa ngumi ulikuwa haupo ndani ya serikali. Sasa hivi tunamshukuru Dr. Harrison Mwakyembe ameweza kufanya huu mchezo kuwa kusajiliwa katika Baraza la Michezo la Taifa. Na hivi karibuni pia tumesikia kwamba ngumi za kulipwa au michezo ya kulipwa sasa hivi inatambuliwa na serikali. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi sasa hivi nimerudi kwa nguvu zote. Ukiacha ile pambano la sasa hivi la Abdalla Pazi na Francis Cheka, pia mtarajie yale mliokuwa mnayaona siku za nyuma kina Awaz Tamimu, Ashraf Suleiman, sasa hivi yamerudi tena.
Na huyu ni Shomari Kimbau ambaye ni Don King wa Tanzania. Amepitia majaribu mengi sana katika mchezo wa ngumi, lakini hajakata tamaa. Kila akianguka anarudi. Na tutakuwa naye wiki ijayo katika kipindi cha Wednesday Night Live kabla ya pambano hili akiwa na Beauty Mali pamoja na mgeni wetu ili kuweza kuzungumza kwa undani na kwa muda zaidi kuhusiana na mpambano wa Abdalla Pazi, lakini na kurejea kwake katika mchezo wa masumbwi. Shukran sana Omari, shukran sana Beauty. Lakini kesho saa ngapi mmesema pale Alhamisi?
Siku ya Alhamisi saa 4 kamili katika viwanja vya Las Vegas, mahakama ya Ndizi.
Mahakamani. Shukran sana. Naam, Shomari Kimbau pamoja na Beauty Mari wakituelezea kile ambacho wamekiandaa katika mpambano wa ngumi.
Asanteni sana.
Freemason FC imekuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya fainali ya michuano ya Vingunguti Super Cup baada ya leo jioni kuifunga Bontown FC kwa mabao 3-1 kwenye uwanja wa shule ya msingi Vingunguti jijini Dar es Salaam. Kwa zaidi tujiunge na mwandaji wa michuano hiyo Spia Mbwembwe.
Mwenyezi Mungu. Kwanza natanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo Jumanne na kuanza hii hatua ya nusu finali ya kwanza kati ya Freemason na Bontown kutoka Majumba Sita kutoka Karakati. Lakini pia najaribu kuwashukuru na wapenzi ambao wote walikuja kushuhudia huu mpambano wa kukata na shoka. Kama nilivyowaambia jana kwamba leo ni mechi ya kukata na shoka kati ya Freemason na wabwana. Lakini huko nyuma tulipotoka parefu sana, pamebaki hapa pafupi, na tumekula ng'ombe mzima bado mkia. Kesho watapambana Watasu, mabingwa wa kukata vichwa vya ng'ombe Vingunguti.
Watapambana na OK Plastic watengeneza mikeka na sandals.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuchaguliwa mchezaji bora mechi ya leo. Pia juhudi tu kuonyesha uwanjani na mazoezi, basi ndio siri ya kufanikiwa leo kwa mchezaji bora. Hilo nafurahia binafsi kama mchezaji ambaye tumepambania timu inge fainali. Kikubwa tutazidi kuonyesha kitu kizuri fainali, watu waje kwa wingi tuwaonyeshe uwezo wetu.
Naam, Spia Mbwembwe huyo akitupa taarifa zaidi. Lakini tukiachana hayo, twende katika kikapu ambapo michuano ya kanda ya tano ya mchezo wa mpira wa kikapu inaendelea jijini Dar es Salaam. Na leo hii basi MSHIKEMSHIKE Viwanjani imekutana na meneja mkuu wa mashindano hayo Joey Odinga kutaka kufahamu mwenendo wa mashindano toka alipoanza na msimamo wa makundi mpaka hivi sasa.
From the one, we have 12 teams of men and 6 teams of ladies.
Kutoka siku ya kwanza tulikuwa na timu 12 kwa wavulana na 6 kwa wasichana.
So the men are grouped into two. There is team A and team B, and the ladies are playing round robin.
Wavulana waligawanyika katika makundi mawili, timu A na timu B.
So far, the results we have is Egypt is leading Group A, and the other team, we have two teams.
Wasichana walicheza nyumbani na ugenini. Mpaka sasa matokeo tuliyokuwa nayo, Misri wanaongoza kwenye kundi A na kundi la pili Arili la Misri inaongoza pia kwa alama 2 na haijawahi kupoteza mchezo.
One is Group A, the other one is Group B. So in Group A, Samoa from Egypt is leading with 4 points. They have won both games. And then the other Group B, Alir from Egypt is also leading with 2 points.
Lakini mashindano ni magumu. Timu zote zipo vizuri, kutoka Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda.
They don't have a loss. However, the tournament is tough.
Mashindano ni magumu na naamini tutafikia malengo tuliyojiwekea.
All the clubs are tough. Teams from Kenya, teams from Tanzania, teams from Rwanda. It's really a tough competition.
Naam, ndio tumefikia tamati ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, huku nikidokezwa kwamba leo hii tayari Club Deportivo wa Angola hawa wamekula kichapo kutoka kwa Esperance. Leo ndio mwisho wa MSHIKEMSHIKE, lakini kesho ukumbuke kwamba tutakuwa hapa katika studio zetu tukiangalia michuano ya marathon za Rotary na tutakuwa hewani saa 3:30 usiku katika kipindi cha Wednesday Night Live. Mpaka kesho basi, niwatakie usiku mwema.